Kwa simu zangu uzioni eh?
Kama biashara zinaendaje?
Biashara bana sasa hivi ni ngumu. Mambo ni mengi.
Jua kali.
Jua kali sana.
Ni kweli kama hizo wiki mbili hizi.
Ah, tunaumiza kichwa sana sasa hivi kwenye biashara.
Biashara imekuwa
Kwa simu zangu uzioni eh?
Jamani.
Napiga simu zaidi ya mara 8 upokei. We Mama Samia, wewe una cheo gani kwenye nchi?
Baba Chambuso.
Uko na mabitozi hapo, umekaa umevaa macheni nini, wanakununulia juisi, unaongwa na juisi, unadanganyika na juisi.
Baba Chambuso, Baba Chambuso.
Juisi.
Wewe jirani yetu.
Wewe kwa nini upokee simu zangu?
Simu jamani, nilitoa mlio.
Mimi sitaki kujua mtu nani, mimi nimjue nani bwana? Mimi namjua Mungu tu. Nani kwani wewe nani? Kwani nani?
Blaza, kuna shida gani?
Nani huyu?
Si jirani yetu yule pale aliyohamia juzi, Baba Chambuso.
Kwa hiyo sio jirani yetu, jirani yangu, kiwanja nilianza kununua mimi. Alafu nikwambie, sikiliza. Mimi ni mumeo. Simu moja tu ndio upokee. Wewe umeenda kicheni patigala huko, umeweka makope, umerudi kope ziko hivi kama mswaki wa jini. Kwa nini upokee simu zangu?
Samahani, nilitoa mlio.
Au umetoa mlio kwa nini?
Mvua ilikuwa inanyesha, kwa hiyo sikutaka kusikia.
Kwa nini utoe mlio? Kwanza leo natoa line humo. Toa line, weka kwenye kiswaswadu, nipe simu yangu. Mambo yasiwe mengi.
Blaza, kuna shida nini?
Kwa nini nani? Wewe usiingilie mambo ya ndoa yashauriki.
Nani mimi jirani yenu?
Mambo ya ndoa nani huyu kwani nani?
Basi tulia nikuelekeze Baba Chambuso.
Ye nani?
Huyu ndo RH jirani yetu aliyonunua kiwanja pale nyuma.
Blaza nimegafilika bwana blaza. Ndio leo anauza nondo.
Anauza nondo huyu, ndo huyu hapa.
Vifaa vya doya.
Ndo huyu hapa. Baba Chambuso mume wangu.
Bro samahani bwana. Sasa kulikuwa kuna mchakato fulani hivi tulikuwa tunataka mbao eh.
Pole sana.
Tulikuwa tunataka mbao.
Kwanza BS 500, BS 300, ndio tandam zile zako.
Ndio kwa
Se. Kwaona nipigia au story?
hapana. Alikuwa ananiambia kwamba unataka kujenga.
Hata kama unapiga bro, piga kistaarabu.
Hapana, Baba Chambuso.
Alafu usipige mtaani, piga mbali. Toka naye hapa nenda naye hata Tabora huko.
Alikuwa ananiambia mnajenga, alikuwa ananiambia mnajenga.
Sisi tunakwambia tunajenga Baba Chambuso, lakini
Sawa tunajenga, kwa nini ukae naye wewe tusikae wote?
ulikuwa haupo.
Yeye ameniambia unakuja, akaniambia mume wangu anakuja.
Umenielewa?
Ndio maana nikashangaa.
Nikamwambia subiri hapa sasa nini atakuja yuko
Brother, mbona kaja?
Bro, kama unanipigia, yani ulivyokaa kama unanipigia hivi bro.
njiani.
Unataka kukiwesha, unatembeza, unachezea.
Hapana.
Baba Chambuso.
Upokee simu zangu ndio maana nakuwa na wasiwasi, wasiwasi ndio akili.
Sawa mume wangu.
Sasa sikiliza. Lini uko ofisini bro?
Kesho.
Twende pale tukachukue nani. Bwana tunataka tumalizie pagala letu bwana, juu tu kule.
Hamna shida. Hamna shida, imeisha hiyo.
Basi sawa bro.
Karibu sana.
Wewe endelea naye basi. Wewe kuwa na amani.
Sawa Baba Chambuso.
Atembezi?
Natembeze mume wangu.
Ah, sawa basi. Baki dunia hii bwana.
Haya, nashukuru mume wangu.
Si unajua ina makombo ikioshwa na udi upya.
Mume wangu. Ila mume wangu.
Vipi? Eh? Eh, safari ya wapi? Saluni pale tu Mama Chambuso unachukua gari.
Sasa jamani, huoni jua Baba Chambuso jamani.
Yaani sasa jua, yani jua na gari vinaendana vipi? Kwa sababu jua unaweza ukaliprevent pia na mwamvuli.
Sasa nitoke hapa mpaka na mwavuli kweli jamani?
Bado mimi sijakuelewa.
Mwavuli
Unachukua gari, unajua shilingi ngapi sasa hivi gari? Unajua ushuru umepanda. Bajeti imetoka, ushuru wa gari umepanda. Unachukua gari eti unakwenda saluni. Yaani unachukua gari unakwenda saluni kwenye kichwa ambacho ulifeli form 4, unaenda kuweka wigi, unaenda kuweka kope. Na gari yangu sio yako.
jamani, mbona ndani baba
Na unaona kwenye familia yenu mnaolewa nani ana gari? Si mimi. Kote nyinyi mmeachiwa zawadi ya makaburi ya babu yenu, hakuna hata mwenye gari. Sasa endesha gari kwa uangalifu. Hii ni gari. Kununua gari ni kazi kuliko kujenga. Unaweza ukawa na 200,000, ukanunua mchanga kidogo, ukanunua kokoto kidogo, ukamlipa na fundi, ukanunua na simenti kidogo, na hela ikaisha na watu wameridhika na nyumba ikapanda hata kozi mbili. Lakini nani alikuwa na 200,000 akaenda yadi kununua gari? Na kuazima gari nikirudi nakuwa na manywele nywele, unaeneza viatu vyako ndani kama wewe ndio umenunua, na ole wako nikute nyayo hivi. Maana kuna watu wanafanya mapenzi kwenye gari, unakuta gari ina nyayo kama ilipinduka. Tafadhali.
yaani gari jamani, nalo lina shonde.
Kama lina chonde liache, liache. Kwani lazima? Kwani wewe umezaliwa na gari? Kwani ngoje, wewe wakati nakuona nipenda mimi ulipenda gari.
Umenipa gari vizuri baba
Wewe usiseme unapenda ndevu na rangi yangu metali kiblaki. Mbona sasa unang'ang'ania gari?
Baba Chabuso mume wangu. Umenunua gari.
Mi mwenyewe leo inaniuma, nimetoa milioni 30 kununua hii gari. Si tunalala ndani, gari inalala nje lenye na mvua, mimi naingia ndani na funguo. Mimi naingia ndani na hiki kifunguo kidogo tu hiki. Yaani mimi nalala ndani na hiki, ili gari lote kubwa linalala nje.
Oh,
Pita pita pita, kitu mafuta lita 4,000.
baba una shonde wewe.
Haitumii mkojo hii.
Baba una shonde wewe baba Mungu.
Ndio na shonde, si gari hii. Ungeondoka kwa mguu mimi nisingejali. Ah, nenda. Taratibu. Ah, hebu ondoka nikuone. Si nimekwambia weka D. Weka D hapo.
Sasa ndio kwanza najitengeneza jamani.
Unajitengenezaje? Yaani ujitengenezea huko tena kumekuwa bafuni. Weka D, kanyaga breki.
Sasa najitengeneza kama hivyo.
Haya, weka D. Usiweke hapa, kuna ukuta, kuna ukuta huko. Weka D. Haya. Taratibu, ukimwona mtu unampigia honi mara tatu. Kwenye zebra unasimama. Trafiki unamsalimia.
Sasa tafika leo kweli mpaka na mashonde.
Utafika kama ufiki leo basi chukua nani request kwa boda boda. Haya. Ah, ngoja hapo umekata sana. Haya. Ah, AC ya nini? AC ya nini?
Sasa jamani si joto baba.
Hebu zima bwana AC. Wewe hujui kama mafuta yanakwenda? Gari haitumii kerosene, inatumia petroli.
Sasa tembeaje na hili joto?
Ah, taratibu, hebu anza kutoka taratibu taratibu.
Sasa tafika leo kweli jamani.
Taratibu taratibu taratibu. Hiyo di. Ah, taratibu, mimi nakuwa nakufuatilia nyuma. Kwenye mashimo taratibu. Kwenye tuta shuka, gari iende yenyewe.
Kuogopa kwenda Lumumba, usiende Lumumba kama una hela ya kuungaunga. Lumumba nayoongelea mimi ni ile Lumumba wanauza car accessories. Yaani umefika pale, umetoka nyumbani kwako unataka kwenda kuweka tinted. Usiende Lumumba. Ukienda Lumumba kuweka tinted, mama mama, wamekuja oil cover, wamekuja wa steering cover, wamekuja watu wa redio, wamekuja watu wa libiti, wamekuja watu wa simtenki, wamekuja watu wa shedi lege ya kufunika gari, wamekuja watu wa kupaka rangi, wamekuja mafundi wa kubadilishia injini. Kuna msukuma alienda pale na escudo, kawekewa ngazi, akawekewa na keri ya juu, akaambiwa 800,000, akalipa akaondoka. Akaja mzee mmoja kutoka Katavi, kaja na baluni, kaekewa simtenki juu, kaekewa ngazi. Kaja Mchaga na Prado zile za zamani anaita Prado Mchaga, kwenye wheel cover kule nyuma kaekewa wheel cover vizuri, kaekewa ngao, alafu kaekewa na ya kuchotea mchanga. Magari yananasa. Lumumba, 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 mimi nimewakubali Lumumba. Yani kila mtu ana kazi yake na wote wanapata hela. Yani kama hutaki kulemba gari, anakuja jamaa, ah, blaza, gari mpya hii, box anauza box hapa. Inatakiwa box kila siku kubadilisha, kila baada ya masaa mawili badilisha box. Gari chupi nivae kila baada ya masaa mawili badilisha. Alafu blaza, kwa gari yako hii gari nikicheki kama milioni 250. Ah, hii gari blaza, unajua nikwambie kitu, hii itakuwa ina vesti mpya. Kila baada ya nusu saa unavua unaitupa kwenye mataa, unavua na boxer unatupa, boxer haifuliwi. Lumumba umekaa hivi kidogo, kaja mtu wa simu, blaza, na protector na charger na cover. Unaambia yako hii simu yangu una nayo blaza, anavua begi anakutolea kweli protector zaidi ya 10. Wewe si simu moja, ye protector zaidi ya 10 kakutolea. Kwambia hapo nasemaje? Yaani ukishindwa kabisa Lumumba, ukijifanya baili, umeenda kwa msimamo wako, uweki libiti, uweki tinted, unui cover, unui carpet, unui oil, ubadilishi injini, upigi rangi gari. Anakuja mtu wa chakula, kaka, mambo, nina wali nyama huo, he, utoki. Unajua kama huna hela ukikunja nne mguu na kufa ganzi. Sasa ukijifanya mimi nafanya dati, mimi siri mimi nafanya dati. Anakuja dada wa matunda.